Ilikuwa majira ya saa 3:26 ambapo safari yangu ilianza kutoka Piki Chake Chake hadi Mzambarau Takao Patini, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Safari hii ilichukua takribani dakika 20 hadi kufika hapo. Tumepita barabara nyembamba na nzuri isiyo mashimo. Ni jumla ya juhudi za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo mazuri katika uongozi wake. Lengo la safari hii ni kutaka kujua mafanikio na changamoto wanazokutana nazo mama wanaojifungua watoto mapacha. Ana kwa ana nimekutana na Bi Amina Faki Rashid ambaye ni mama wa mapacha watatu na ni miongoni mwa wanufaika wa mradi wa pesa ya maziwa, mradi ambao unawasaidia kina mama waliojifungua watoto zaidi ya wawili kwa kuwapa pesa ya maziwa kila mwezi kwa muda wa miaka 2. Mradi ambao unasimamiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto chini ya Waziri Riziki Pembe Juma na katibu wake Abeda Rashid Abdallah.
Nilijifungua watoto watatu Ramadhani ya mwaka juzi iliyopita. Nashukuru sana kwa serikali kunisaidia msaada wa pesa za maziwa, huduma za watoto. Lakini msaada huu niliambiwa ni mwisho miaka 2. Na miaka 2 watoto hawa washafika, watoto ni wachanga ndio washamaliza muda kama mnavyowaona. Watoto hawa wanataka msaada, maana mie ni maskini.
Kupitia awamu hii ya 8 kutoka kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, unaishauri nini na kuishukuru vipi wizara husika kufuatilia msaada huu wa kuwapatia wamama ambao wamejifungua watoto zaidi ya wawili msaada wa maziwa?
Naomba serikali inisaidie japo miaka 5. Rais Hussein Mwinyi anionee kwa jicho la huruma, aniangalie, anisaidie hao watoto.
Jukumu la malezi siyo mama pekee, bali hata baba ana jukumu la malezi. Khalid Abdallah Hassan ni baba wa watoto mapacha watatu ambaye ameshirikiana bega kwa bega na mkewe Bi Amina katika malezi. Hapa anazungumza.
Naitwa Khalid Abdalla Hassan, mkazi wa Mzambarauni Takao, wilaya ya Wete. Mimi namuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu hao watoto ni wadogo, unaona hawajapata, wamepata huduma ya maziwa. Tuishukuru serikali hapo, wamepata huduma ya maziwa, lakini tumeambiwa mwisho wake ni miaka 2 tu huduma hii, unaona. Kwa hivyo tunaiomba serikali ya Zanzibar, tunamuomba Mheshimiwa Rais atuongezee alo muda kidogo, kwa sababu watoto bado hali zao ke wadogo, hawajaweza chochote mpaka saizi.
Haikuishia katika shehia ya Mzambarau Takao Patini wilaya ya Wete, bali niliendelea na safari hii. Kusema ukweli, nilifurahia kupita katika barabara iliyonyooka, mandhari ya kuvutia, kijani kibichi cha asili chenye kuakisi rutuba iliyojaliwa ardhi hii ya Pemba. Nilipita vijiji vingi kabla ya kufika katika kijiji nilichokikusudia cha Raha, kumfuata mzazi mwingine aliyejifungua watoto mapacha watatu ikiwemo Bopwe, Mangwena na Minyenyeni, na hatimaye kufika katika kijiji hicho. Nilishuka gari na kutembea taratibu mpaka kwenye nyumba hiyo na kukutana na mwenyeji wangu aliyenikaribisha vyema ambaye ni Mtumwa Ali Ahmed, na kuzungumza naye kunieleza hali yake kabla ya mradi huo na baada.
Hali yangu ilikuwa tete sana, lakini nashukuru serikali, alhamdulillah rabbil alamina, kutusaidia ili kuwezesha watoto hawa kuishi vizuri. Umeleta kwa sababu ilikuwa hali yangu sio mzuri, lakini wapata maziwa, wanunulia watoto maziwa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Licha ya mabadiliko aliyoyapata Bi Mtumwa, Hakuacha kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi sambamba na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na kutoa mapendekezo kwa wizara hiyo.
Nawashukuru sana, alhamdulillah rabbil alamin, nawashukuru kutusaidia watoto ndo kama hivi, hali yetu ni duni sana. Kwa hiyo tutawaomba zaidi watusaidie, na asitusaidie hapa tu, watusaidie watoto wakikua. Wao walisema kutusaidia kwao miaka miwili, lakini miaka miwili watoto bado wakali wadogo, uko mbele ndo zaidi, maana wakianza kusoma hawa majukumu ndo yazidi, na si hali yetu ni duni.
Uongozi wa Leaders TV unaipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto chini ya Waziri Riziki Pembe Juma na katibu wake Abeda Rashid Abdallah. Na hadi kufikia hapa sina la zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare, like and comment kupitia channel YouTube Leaders TV, Instagram leaders_TV, TikTok leaders_TV, Facebook leaders_TV. Ulikuwa nami Mariam Kheri, kameramani Yahya Marshall. Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.